Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel inasema makubaliano yoyote kati ya Iran na Marekani hayana maana yoyote. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa nishati wa Israel wamesema kuwa makubaliano yanayoweza kufikiwa kati ya Washington na Tehran hayana maana yoyote. Hakuna thamani yoyote katika kufanya makubaliano na utawala wa sasa. Mabadiliko ya utawala mjini Teheran yako katika maslahi ya nchi zote za Kiislamu zinazoizunguka Iran, Eli Cohen aliambia chombo cha habari cha Israel Ynet mnamo siku ya Jumapili. Cohen alisisitiza kwamba hata kama makubaliano yatafikiwa, iwapo tishio litatokea dhidi ya Israel na tutalazimika kuchukua hatua, tutachukua hatua tu. Wawakilishi wa Iran na Marekani walifanya mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja mjini Muscat siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita yakisimamiwa na Oman. Muda na mahali pa mkutano unaofuata bado havijatangazwa. Baraza la mawaziri la usalama la Israel ambalo Eli Cohen ni mjumbe wake linatarajiwa kukutana leo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atasafiri kwenda Washington mnamo Jumatano kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mazungumzo na Iran ambayo yalifanyika wikendi hii. Kujadiliana na Iran hakuna maana, waziri huyo anasema. Waziri huyo Bwana Cohen alisema kwamba Iran haijawahi kuheshimu ahadi zake na itakiuka makubaliano yoyote, wakati waziri wa mambo ya nje wa Iran Araghchi alikashifu fundisho la amani kupitia nguvu ya Marekani kama kurejea kwa sheria ya msitu. Waziri huyo wa nishati na miundombinu nchini Israel na mjumbe wa baraza la mawaziri la usalama Eli Cohen alisema siku ya jana Jumapili kwamba wakati huu anapaswa kuwa makini mno, lakini ni wakati ambapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu anapaswa kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kupanga mipango zaidi dhidi ya mapambano dhidi ya Israel, hasa wakati huu ambapo mazungumzo pia yanaendelea. Katika mahojiano na shirika la habari la Ynet la nchini Israel, Cohen alisema ujumbe wa msingi ambao Israel inataka kuwasilisha unapita zaidi ya vifungu maalum vya mazungumzo. Hakuna maana katika kufanya mazungumzo na Iran, alisisitiza zaidi. Haijawahi kuheshimu ahadi yoyote ambayo inafanya, na hata ikiwa inakubaliana na vifungu vyote inakuwa kwa muda mfupi tu. Punde shinikizo linapopita itarudi kwenye njia zake za zamani, anasema zaidi Bwana Cohen. Kulingana na ripoti na taarifa rasmi za hivi karibuni, Israel inashikilia msimamo thabiti kwamba makubaliano ya nyuklia au makubaliano ya kidiplomasia na utawala wa sasa wa Iran havipaswi kutiliwa maanani. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo wakati huu wanazingatia ni kwamba lazima wakati huu wazingatie suala la kuivamia Iran ili kuhakikisha mpango wa makombora ya ballistic lakini pia kuondoa mpango wao wa nyuklia na kuondoa kabisa utawala huo mamlakani. Hicho ndicho ambacho Israel inataka. Hakuna uhakika katika mazungumzo hadi wakati huu kwamba kutakuwa na namna ya vita kati ya Marekani na Iran, na hicho ndicho ambacho Israel imekuwa ikiumiza kichwa kwamba utawala huu bado utaendelea kusalia. Kufuatia ripoti za uwezekano wa mazungumzo mapya mnamo mwaka 2026, maafisa wa Israel walielezea kuwa mazungumzo na Tehran hayatakuwa na matunda kwa sababu Iran haijawahi kuheshimu ahadi yoyote na kwamba Marekani inapaswa tu kufanya shambulizi na si kuwalea Iran kila siku. Israel imesema kwamba inauona mpango wa nyuklia wa Iran kama utaachwa hivi hivi utakuwa ni tishio kubwa mno, na inaamini kwamba makubaliano yoyote ambayo hayatatoboa kabisa miundombinu hii, haswa kuruhusu kurutubisha sifuri uranium, ni jambo ambalo haliwezi kukubaliwa kabisa, na hii itakuja kuleta shinikizo huko baadaye kwa upande wa Israel. Shinikizo la juu. Kihistoria, Israel imependekeza sera za shinikizo la juu zaidi la kiuchumi na vikwazo vikali, ikisema kwamba kuviondoa kunaiwezesha Iran kufadhili vikundi vyake vya wakala, kwa maana Hizbullah, Hamas na Wahouthi. Suluhisho la mabadiliko ya utawala pia ni moja kati ya vipaumbele vya Israel. Baadhi ya maafisa wa Israel wanasema hadharani kwamba suluhisho pekee la muda mrefu la tishio linalotolewa na Tehran ni mabadiliko ya utawala. Kitendo cha kujitegemea pia ni moja kati ya mambo Israel inasisitiza mara kwa mara kwamba inahifadhi haki ya kuchukua hatua huru ya kijeshi ili kuizuia Iran kupata silaha za nyuklia na bila kujali makubaliano yoyote yaliyofanywa kati ya Iran na mataifa mengine yenye nguvu duniani.
Msimamo ulioimarishwa kufuatia makubaliano makubwa ya moja kwa moja ya kijeshi mnamo mwaka 2025 ambayo yalifanya Israel kulenga maeneo ya nyuklia ya Iran na kijeshi na kuanza mwanzoni mwa mwaka 2026. Maafisa wa Israel wamesalia na mashaka juu ya juhudi zozote za kidiplomasia ambazo zinaongozwa na Marekani na ambazo zinaweza kutoa makubaliano kwa Iran, wakishikilia kuwa mikataba kama hiyo hutoa tu usitishaji wa muda katika maandamano, hutoa tu usitishaji wa muda. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.